Attitude. Kwa hiyo anaangalia the ground level na attitude ya juu, anaijua huyu sasa. Halafu mnamwambia CV yake iko wapi? Definition ya mtu aliyepata education ni yule aliyepata education akaiacquire, iwe ni formal au informal, akaitumia kwenye different environment kusolve matatizo ya pale. Yule ndiye anayeitwa educated. Nenda ukasome definition ya educated person. Kwa hiyo huyu ni msomi kuliko hata maprofesa, kwa sababu wameshindwa kusolve problem zao kwenye environment wanazotoka. Nina ratiba nyingine. Mimi nilifikiri unless kama kuna mwingine anataka kuzungumza zaidi. Mwendesha kipindi cha Hadubini makao makuu, mnafanya kazi nzuri. Tena wakina mama wanahangaika kwenda kule, wanaacha waume zao, majamaa yako hapa tu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii, lakini mimi nina machache tu ya kuzungumza kupitia hii kazi yetu tunayofanya.
Ndio.
Mara nyingi tukifanya kazi hii, tukitaka mara nyingine kubalance story inakuwa ngumu sana, kwa sababu wahusika wanajua kuna nini kitatokea, kwa hiyo huwa mara nyingi wanagoma. Kwa hiyo saa nyingine tunashindwa kumaliza, inabidi tuishie njiani. Lakini saa nyingine tunafanya kazi inafika hadi mwisho, lakini haichukuliwi hatua. Mfano tu kazi moja tulifanya, kuna gorofa liko Kunduchi floor 3. Mzungu aliliacha kuanzia mwaka 99. Ile mpaka sasa maanake ni mali ya serikali, lakini alimwacha mlinzi. Nilijaribu kuandika hiyo story nikafuatilia mpaka Wizara ya Ardhi, lakini mlinzi aliyekataa milioni 200 kuhongwa ili aliache, na mpaka sasa yuko pale anajaribu kulinda mali ya serikali, mpaka sasa yuko anatafutwa, ikiwezekana wanahitaji hata wamuue ili wachukue ile eneo. Sasa hivi vitu kama hivi tukifanya sisi vinatukatisha tamaa. Tunatambua ile ni mali ya serikali, viongozi husika wanatakiwa wafuate utaratibu, lakini kwa kweli tunakosa majibu ya mwishoni. Mwisho wake watu wanaweza kusema kama huyu anaambiwa pesa milioni 200 anakataa, kwa nini akuchukua aondoke na serikali haijafanya lolote? Lakini ni mzalendo ambaye nimetolea tu mfano mmoja, lakini ni mengi yapo ambayo yanaishia njiani. Nashukuru kwa nafasi hii.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Zaituni Mkwama.
Ndio, Zaituni. Hata kile kipindi cha huyo mwenye nyumba mpaka alipelekwa mpaka polisi, akawekwa ndani, akawa analala anajificha.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Mimi nilikiona na lile gorofa nililiona, na nilitegemea wenzangu wanaohusika na Wizara ya Ardhi, umenielewa, watakuwa wameona.
Nashukuru. Nashukuru mheshimiwa.
Lakini inawezekana interest za watu, kila mmoja na interest yake ya kuangalia, anaangalia kipindi gani. Inawezekana wengine wanapenda muziki, akishaangalia watu wanageuka geuka hivyo ndio wanajisikia vizuri, sifahamu. Lakini hili nalo nitoe wito, ninyi makatibu wakuu mko hapa na watendaji wangu, kila kitu kitakachokuwa kinatolewa kama kinahusu wizara yako kakishughulikie, na ikiwezekana hivi vipindi muwe mnaviangalia. Hii ni TBC ya taifa. Kaa tu mama. Kwa hiyo hili la nyumba ile ya Kunduchi ulioitoa, ni matumaini yangu Wizara ya Ardhi italishughulikia hili ndani ya wiki moja. It's my hope kwamba ndani ya wiki moja watalishughulikia. Mnaonyesha vitu vingi, mnaonyesha wakina mama, mtoto mama mmoja alikuwa na shida, anakaa kwenye kijumba cha ajabu. Mambo mengi mnayoyafanya, mnafanya kazi nzuri. TBC mnafanya kazi nzuri na mnafanya kazi ya ukweli ili kusudi Watanzania wajue. Mimi kuwaita hapa is not just for nothing. Nataka wataalamu wa Tanzania na watendaji wangu muanze kujifunza yale yanayotolewa, myafanyie kazi, na sio ya TBC tu, hata vyombo vingine ambayo unaliona limezungumzwa na linahusu wizara yako, take action. Basi nisije nikazungumza sana, nina ratiba nyingine. Mimi niwaache ninyi Muendelee kuzungumza. Inawezekana nikiondoka hapa mtasemana vizuri. Niwaache msemane yote we. Mkimaliza mtatoa solution. Lakini na mimi hawa niwachangie angalau milioni 5 wote wawili, na ninyi mtakwenda kula kwa kuhangaika kwenu, na milioni 5 hapa mtagawana. Sio yenyewe hii ikae huko. Milioni 5 ziko huko. Njoo mchukue basi. Mimi nawapongeza sana ninyi. Haya, asante sana. Hii hapa. Na wewe hii hapa. Hii mtagawana wote. Hebu ihesabu wewe mzee Pwagu, najua kuhesabu vizuri.
Nimesahau siku hizi, macho hayaoni.
Hayaoni hata macho. Kwa hiyo haya majeraha ya kwenye uso ni ya kupigwa mitambo ya umeme. Hawa TANESCO wala hawajali. Na wewe komoni yako unauza vizuri sasa.
Kwa sababu umeme upo.
Au Ulanzi Busisi la Bukanga.
Ulanzi na common, Ulanzi na common nauza.
Yote unauza pale. Lakini hawa wa TANESCO hawakusaidii. Kwani nyaya ulikuwa unapata wapi?
Nimetumia za matairi ya gari nimechoma, ndio nimeungaunga vimekuwa nyaya.
Umechukua matairi ya gari? Hebu akusaidie wewe.
Wengine alinisaidia Max, yule mzungu.
Wajerumani hao hao ndio wamemsaidia huyu. Wakija pale wanaangalia unachofanya wanakusaidia.
Lakini wa Tanzania hapana.
Kwa kweli baba, watu wanapata shida vijijini huko.
Sema tu mzee.
Yaani watu wanapata shida baba vijijini Lupembe, milima iko hivi. Ndio maana nimejaribu kutengeneza pampu ya hydro pump ambayo ilibuniwa na Mwingereza mwaka 1832. Inafanya kazi vizuri kabisa na vijijini wanaipata. Maji wanapata, wanachota mlimani. Kwa hiyo kila kijiji wananiomba, njoo tufanyie mzee Pwagu.
Lakini watu wa maji hawana habari.
Hawana habari kabisa.
Watu wa Wizara ya Maji wameshawahi kuja kukuona?
Hata siku moja.
Kwa hiyo hii pampu umetengeneza mwenyewe?
Ndio.
Hebu njoo tusogee hapa mzee. Inatoa lita ngapi?
Hii inategemeana na fall.
Weka tu hapo. Yaani wewe mzee safi sana.
Yakifall maji mita 1 kabisa.
Wewe ni mbena kabisa. Kamwene.
Kamwene baba.
Mnogage.
Noge yule.
Makasi.
Ale mtu wangu.
Wanogage kukaya ve.
Asante.
Mafaira utalimta maveve.
Ikifall mita 1 maji yatapanda juu mita 20. Kama mlima umepanda zaidi, ikifall mita 2 maji yatapanda mita 40. Ikifall mita 6 maji yatapanda mita 60. Kwa hiyo unapima kwamba kuna maporomoko ya mita 40, basi unaifunga ipambu. Yanakuja masaa 24. Na kwa saa moja inaweza ikaleta lita 1000 mpaka 2500.
Hawa watu wangu wala mtu wa maji hakuna kuja.
Kwanza hawazijui hizi pampu, hawazijui kabisa. Nimekwenda Mbinga siku moja, wakasema bwana kuna pampu hii inatushinda. Nikajaribu kutengeneza, alileta baba wa taifa miaka ile Hydra. Nikamwambia jamani tutengeneze hivi, nikawatengenezea ikafanya kazi nzuri, lakini hawajui kabisa kwamba kuna pampu kama hii.
Wataalamu mpo? Mainjinia. Hapa haihitaji integration na differential equations, ni brain. Unaweza ukakokotoa ukayajua yote maprism, mahyperbola, parabola yasikusaidie. Huyu mzee safi kabisa. Kwa hiyo maji hapa wanapata kijiji gani? Wa maji naye mwambie katibu mkuu wa maji na wataalamu wa maji nao kesho muende nao
Kijiji cha Ikang'asi Lupembe, Ndio kwa mbunge Yolam.
Lupembe. Hata wakuja kukupongeza hakuna wa maji.
Hamna. Ila watu wa Shipo ndio wananipongeza, waliniomba nifundishe vijana wao na nikawafundisha hii.
Mzee usikate tamaa. Mungu yupo.
Asante baba.
Asante baba.
Wewe na mwenzako ni zawadi tunayopewa na Mungu, lakini Watanzania hatujajitambua.
Asante baba.
Haya. Basi jamani, tuje tupige nao picha hawa wazee.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.